Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Mnashukuru Mungu kwa ulinzi. Nashukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ni ya 20, tutasoma mstari wa 4 hadi wa 8. Baada ya hayo kulitokea vita na Wafilisti huko Gezeri. Sibekai Mhushathi akamuua Sipai aliyekuwa mmojawapo wa wazawa wa majitu. Hivyo Wafilisti wakawa wameshindwa. Kulitokea tena vita na Wafilisti. Naye Elhanani mwana wa Yairi alimuua Lahmi nduguye Goliathi Mgiti, ambaye mpini wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Baadaye kulitokea tena vita huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na kimo kikubwa na vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake vidole 24. Yeye pia alikuwa mzawa wa majitu. Naye alipowatukana Waisraeli, Yonathani mwana wa Shimea nduguye Daudi alimuua. Hao walikuwa wazawa wa majitu huko Gathi, nao waliuawa na Daudi pamoja na watumishi wake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa baraka. Tunashukuru Mungu kwa mema ambayo anatutendea. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Kristo, tunapomsadiki Kristo, ni yeye ambaye hutushughulikia, ni yeye ambaye hututetea, ni yeye ambaye hutupigania katika maisha. Lazima majitu ya Wafilisti yauawe. Lazima majitu ya Wafilisti yauawe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Wafilisti waliwatesa sana Waisraeli. Wafilisti waliwatesa sana Waisraeli. Hawakuwatakia mema hata kidogo. Hawakutaka wapate chochote. Waliwadhulumu, waliwanyanyasa, walikuwa kweli maadui za Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo.
Walikuwa maadui za Waisraeli. Walikuwa maadui za Waisraeli. Nimesema lazima majitu ya Wafilisti yauawe. Hao Wafilisti kumbe walikuwa na nguvu zingine extra. Walikuwa na mahali ambapo wanapata nguvu zao. Na kutokana na somo la leo, kulikuwa na majitu ambayo ilikuwa inawatetea na kuwapigania. Nguvu zingine za ziada. Nguvu zingine za ziada ambazo zilikuwa zinawasaidia Wafilisti kwenye kupambana na Waisraeli. Nguvu za majitu. Nguvu za majitu. Nguvu za majitu. Hizo nguvu za majitu ambazo walikuwa wanatumia zilikuwa ndio hizi vitu watu wanatumia kutupiga vita. Tukitaka kuwamaliza lazima tupambane na hizo nguvu. Nguvu za kishetani, nguvu za baharini, nguvu za majini, nguvu za kichawi, nguvu za ushirikina, nguvu za miungu. Kumbukeni hata siku ambayo ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 17 unasikia hivi: yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi, na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi, alimdharau, kwani Daudi alikuwa kijana tu mwenye afya na wa kupendeza. Goliathi akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini? Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Amen. Sasa Mfilisti alimlaani Daudi kwa miungu zake. Sasa unapata hawa watu hawako tu hivyo, kuna kitu ambacho kinawapa nguvu, kuna kitu ambacho wanategemea ambacho sio Mungu. Kuna nguvu fulani wanazozitegemea, ila mimi na wewe tumtegemee Mungu. Na tukitaka kupambana nao lazima tuziendee hizi nguvu zao na kuziharibu.
na kuhakikisha tumeziangamiza na kuhakikisha tumezimaliza. Kuhakikisha tumezimaliza. Kuna watu wengi wanatutishia maisha sana. Mtu anakuambia tutaona. Tutaona kama utafika mbali. Tutaona kama utaona mwaka mpya. Tutaona kama kazi yako itaendelea. Kumbe yeye ameshikilia mambo mengine mabaya. Yeye ameshikilia nguvu fulani ambazo sio zake Mwenyezi Mungu, ndio anataka kutumia kukuhangaisha wewe katika maisha. Ndiye anataka kutumia kukubabaisha wewe katika maisha yako. Ndio maana nakuambia bila uoga kwamba tutaona utafika wapi. Ndio maana nakuambia tutaona. Kwa hivyo kabla hajafanya, kabla hujaona, tunaendea hizo nguvu zake. Tunaendea hizo majitu zake ambazo anatumia. Tunaendea hizo vitu ambazo anazitumia na kuzimaliza ili akose cha kuja kututishia nazo maisha. Tumewasikia watu wengi wakiringa na uchawi. Tumewasikia watu wengi wakiringa na giza. Tumewasikia watu wengi wakiringa na majini, wakiringa sijui walitoa nguvu wapi, nitakumaliza. Mimi na wewe vile tulibatizwa, mimi na wewe tukapata kipaimara. Mungu ametupa mamlaka ya kwenda kupambana na hizi vitu zote. Mungu ametupa mamlaka ya kupambana na hizi vitu zote, na hizi nguvu zote ziweze kufanya nini? Kuisha. Ziweze kuisha. Tusikubalia watu watutishie maisha na miungu zao na vizao. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mtenda miujiza. Mungu wetu ni mtenda miujiza. Tumtumainie, tumtegemee, tuje kwake. Wafilisti, maadui zetu wako na mavitu ambazo wanatumia na ni lazima tuzimalize nguvu. Sio tu kuzimaliza nguvu, ni lazima tuziue. Lazima tuziue.
Tunapoziacha au tunapong'ang'ana tunao na kuacha hizo nguvu, wanaendelea kurecharge. Tunaenda kushambulia pale ambapo wanapata nguvu za kuja kutuangamiza. Tunaenda pale ambapo wanapata nguvu za kuja kufanya maisha yetu kuwa magumu. Hapo tu tunaenda pale ambapo wanapata nguvu, wanaona hapa ndio nguvu zao, wanaona hapa ndio matumaini yao. Tuharibu ya matumaini yao. Wako na majitu zao. Tumsifu Yesu Kristo. Wako na majitu zao. Wako na majitu zao. Tunaenda kuzishambulia. Tunaenda kuziangamiza. Tunaenda kupambana nao. Naamini Mungu anaenda kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Naamini Mungu atafanya nini? Atatenda. Kwa hivyo jamani, wakati mwingine tunapotezanga tu muda tukipigana na Wafilisti, tunasahau nguvu zao, majitu zao. Hayo majitu ndio inatakana tupambane nayo, kwa sababu haya majitu kuna vile inawarecharge. Haya majitu kuna vile inawaongezea nguvu. Kuna vile haya majitu inawapa tu nguvu katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeambiwa kwenye somo letu la leo, baada ya hayo, baada ya Daudi kuteka mji wa Raba, baada ya mimi na wewe kuteka wale ambao wanakuhangaisha na kubabaisha maisha, vita havijaisha. Kulitokea vita na Wafilisti huko Gezeri. Ujue wakati mwingine tunakutana na vita baada ya vita. Unakutana na vita unafikiria umemaliza, tena vita ingine inainuka. Tena vita vingine vinafanya nini? Vinainuka. Vita baada ya vita. Umemaliza hivi vita, vita vingine vinaingia. Umemaliza hii changamoto, changamoto ingine inaingia. Hivyo ndio maisha yako. Kwa hivyo usiogope, usitoroke.
Simama imara. Shika maisha ya sala. Shika maisha ya maombi. Shika maisha ya sala, shika maisha ya maombi. Hakuna cha kukata tamaa. Endelea, endelea kumtumainia Mungu. Endelea kumtumainia Mungu. Sasa Daudi amemaliza tu hizi vita, kuteka huu mji wa Raba, tena kumetokea vita vingine na Wafilisti. Sibekai Mhushathi akamuua Sipai aliyekuwa mmojawapo wa wazao wa majitu. Hivyo Wafilisti wakawa wameshindwa. Sasa unaona, unapoua jitu, mzao wa majitu, mmojawapo wa majitu, lazima Wafilisti washindwe. Kwa sababu gani? Haya majitu ndio ilikuwa inawapigania, ndio ilikuwa inawapea nguvu. Hizo madawa zake za uganga, za uchawi, za ushirikina ndio zilikuwa zinawapea nguvu. Ndio zilikuwa zinawapea nguvu. Sasa ukizimaliza, lazima maadui zako wafanye nini? Washindwe, kwa sababu hawana tegemeo lingine. Sio watu ambao wanamtegemea Mungu. Hasa lazima washindwe. Kwa hivyo baada ya Sipai ambaye ni mmojawapo wa wazao majitu, mzao wa majitu inamaanisha hata yeye ni jitu, kuuawa, Wafilisti wakashindwa. Walimtegemea yeye, tegemeo lao likawa limeisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tegemeo lao likawa limefanya nini? Limeisha. Kulitokea tena vita na Wafilisti, naye Elhanani mwana wa Yairi alimuua Lami nduguye Goliathi. Hata ndugu wa Goliathi aliuawa. Kumbukeni jinsi Goliathi alivyokuwa na manguvu na kutesa Waisraeli. Sasa hata ndugu yake amefanya nini? Ameuawa. Ni damu moja. Unapoamua vita, unapoamua kupambana, napambana tu hivyo. Usiache, kwa sababu hata ukiacha ndugu ya Goliathi atakuja kushambulia. Ukiacha ndugu ya Goliathi atakuja kukutesa kwamba uliua ndugu yake.
Sasa malizana na yeye. Malizana na yeye na malizana na yeye kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni vita baada ya vita mpaka tuhakikishe kwamba majitu yote yameisha. Na yanakuja na majina tofauti, lakini yote ni majitu. Yanakuja na jina la uganga, uchawi, majini, mapepo, vitu za dark forces, nguvu za giza. Yanakuja na majina mengi, lakini yote ni majitu ambayo inatakana tupambane nayo. Amen. Lazima tupambane nayo. Baadaye kulitokea tena vita huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na kimo kikubwa na vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake vidole 24. Yeye pia alikuwa mzao wa majitu. Hata yeye ni mzao wa majitu, kwa hivyo hata yeye ni jitu. Naye alipowatukana Waisraeli, Yonathani mwana wa Shimea nduguye Daudi alimuua. Alikuwa anatukana Waisraeli akifikiria Waisraeli ni wale wale ambao walikuwa wanashindwa kila wakati. Hakujua Waisraeli wamesimama imara. Yonathani akamuua. Hatutaki dharau. Yonathani akamuua. Hatutaki dharau. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiacha majitu tusipoyaua majitu tutaendelea kuteseka. Tukiyaua majitu tutakuwa huru. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe wana Padre Pio ni kuomba na kuharibu nguvu zote za giza. Hayo ndio majitu. Ni kuomba na kuharibu nguvu zozote ambazo watu wanatumia ambazo sio zake Mwenyezi Mungu. Ndio majitu ambayo tuko nayo. Tusipoyaharibu tutaumia. Tusipoyaharibu tutateseka. Tusipoyaharibu maisha yetu itaendelea kuwa ngumu. Kwa hivyo maombi ya leo ni maombi ya vita, ya kusimama kinyume na nguvu zote za kishetani, ya kusimama na aina yote ya nguvu ambazo watu wanatumia kutuhangaisha sisi, na tunaziharibu na kuharibu kabisa. Tunaziharibu kabisa ili tuendeleze kazi ya Mungu. Tunaziharibu kabisa ili mambo makubwa ya Mungu yazidi kuonekana katika maisha ya kila mmoja wetu. Tutaziharibu namna gani? Tutaziharibu kwa kusoma misa takatifu, kwa kusali, kuachilia maombi ya fire, kufunga na kusali, kutoa sadaka zetu, kuzikataa na kuzikemea, kuachilia fire. Mimi naamini Mungu atatenda. Namwamini Mungu. Hata wewe ukamwamini Mungu atafanya nini? Atatenda, na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Utamshangaa.
Utashangaa mambo makubwa ya kimungu ambayo Mungu wetu anaenda kutenda. Kwa hivyo tuweke imani kwake Mwenyezi Mungu. Majitu lazima tuyaue. Tunatumia neno la Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu, mimi naanza kushukuru kwa ushindi ambao tayari umeanza kutupatia. Naanza kushukuru kwamba umesimama na kila mmoja wetu. Naanza kushukuru kwa mema ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Naanza kushukuru kwamba Mungu haujatuacha hata dakika moja. Umesimama na sisi na unaendelea kusimama na sisi. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Mungu, tuko na maadui wengi. Watu wengi wameinuka kutupiga vita. Watu wengi wamekuwa Wafilisti wetu. Wanatumia majitu zao, wanatumia nguvu zao ili kutuhangaisha na kutukosesha amani. Kutuhangaisha na kutukosesha amani, kutupiga vita. Dakika hii naachilia fire, naachilia nguvu za Mungu, ninaachilia moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Tunaharibu nguvu zote za kiuchawi, za kiuganga, za kiushirikina, za nguvu za baharini, nguvu za giza, vitu za majitu, ushirikina, chochote ambacho watu wanatumia, chochote ambacho maadui zetu wanatumia kutuhangaisha, tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka juu ya maisha yetu, hazina mamlaka juu yetu. Njia zetu zifunguke, njia zetu zibarikiwe, tuendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mungu endelea kutubariki, endelea kututetea na endelea kutupigania katika maisha. Nang'oa giza, nang'oa vitu za kishetani. Moto wa Roho Mtakatifu na ukafanye kazi. Mungu, kutana na mahitaji ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo, mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Waweza kujibu maombi yao. Wanatafuta kazi, wanatafuta amani, wanatafuta watoto, wanatafuta ndoa, wanatafuta promotion, wanatafuta mambo mengi. Wajalie. Wajalie yote ambao wanaomba kupata kutoka kwa mikono zako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee baraka, tuombee ulinzi, tuombee mema na tuombee nguvu za kuharibu aina yote ya majitu kati yetu. Aina yote ya nguvu ambazo watu wanatumia kutuhangaisha ziweze kuharibika na kuharibika kabisa. Tunaomba watoto wa Mungu wakuwe huru. Tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Watoto wa Mungu wakuwe huru. Mama Bikira Maria, endelea kutupigania. Damu Takatifu Yesu Kristo, endelea kututetea. Tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu. Naenda kuwabariki wana Padre Pio, naenda kuwabariki ninyi wote ambao mnasikiliza somo. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na mabaya ya shetani, na mzidi kubarikiwa. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.